Hello guys, karibuni sana kwenye channel yetu. Na wewe kama ni mgeni kisha una subscribe, like na kushare, au sio guys? Anyway, so leo nakuleteeni habari za QueenDarleen, harusi ya QueenDarleen, harusi iliyo trendi mtandaoni wiki nzima hii, yani ina trendi. Anyway, so watu wengi kwanza hawakuamini, walijua ni kiki na nini na nini, maneno yakasemwa hivi na vile. But mwisho wa siku watu wakathibitisha kwamba kweli QueenDarleen ameolewa na huyu ndio mume wake. Kwa wale ambao mlikuwa hamjamuona vizuri, ndio huyu hapo Bwana Ishaq. Bwana. Sasa hiyo sio habari ambayo imenileta leo. Habari ni kwamba baada ya QueenDarleen na kuolewa, watu wakaanza kama kawaida wananzengo, QueenDarleen ameiba mume wa mtu, ameiba kama, lakini ya Bongo Movie, Bongo Flava nao ndio hivyo, yani ndio tabia zao tulizozoea. Mara kamwibia huyu, mara kamwibia huyu, mara kachana huyu, kamchukua. Hivyo nenda rudi hivyo. Anyway, kwa hiyo ikasemekana ameiba mume wa mtu. Basi QueenDarleen akaona jamani, yeye isiwe shida, sijaiba mume wa mtu. Akabidi afafanue, jamani mimi nimeolewa mke wa pili, sijaiba mume wa mtu yeyote. Isiaka ni mume wangu halali, na mwenyewe ukiangalia kwenye caption zake QueenDarleen utaona mume halali, halali yangu, vitu kama hivyo. Anyway, hiyo pia sio mada iliyonileta. Sasa kilichonileta ni baada ya ndoa sasa. Baada ya watu, manake watu hawakosi la kuongea baada ya kuthibitisha kwamba kaolewa mke wa pili, maneno hayakuisha, wananzengo kama mnavyojua tena, wakaibua lingine tena. Oh, QueenDarleen amesababisha mwanamke mkubwa wa huyo Isiaka kudai talaka. Watu wakasema kwamba mke mkubwa ambaye ni huyu dada mnayemuona kwenye picha, wakasema kwamba anadai talaka yake kisa mumewe ameoa mke mwingine ambaye ni QueenDarleen. Sasa basi Bwana Isiaka huyu kaka bwana, ndio hivi inabidi azoee mambo ya ustaa. Ukishaoa star, ukiolewa na star, ukishahusiana na star, basi na star unakufuata kama hivyo, na yeye amepata ustaa wa ghafla manake. Bwana. Kwa hiyo ikabidi ajibu jamani, Akaweka hii picha hapo ya mkewe, huyo ndio bi mkubwa, akaandika caption akasema hivi: mke mkubwa wasichokijua kwamba ruksa ya kuoa umetoa wewe na umelizia mke wangu kipenzi kama dini inavyosema, na kupenda mke wangu. Akaweka alama makopa hayo kama yote. Basi bwana akawa umewakata ngebe bwana, Vichakunaku wote ka. Bwana. Sasa watu hawakutaka kuishia hapo, watu wakasema hivi, kama kweli kakuruhusu, mimi nataka comment yake hapa. Alafu mbona mke mdogo haja comment ambaye ni QueenDarleen, mbona haja comment? Ila watu bwana. Anyway, mwingine akasema hata ingekuwa mimi ningekubali, maana anayeolewa ni mwanaume mwenzio. Jamani, sasa mwanaume mwenzio kivipi? Sasa haya masiala. QueenDarleen kweli anapenda kufanya mambo ya kiumeume, lakini sio kwamba mwanaume bwana, watu najua ni mwanamke. Sasa watu wakamtukana huyu msichana ambaye amekomenti hivyo. Anyway, mwingine akasema basi huyu mwanamke atapata thawabu, ataingia moja kwa moja peponi. Haya, kwa hiyo mwingine wakaandika mengi, kwa hiyo ndio hivyo. Iko ndio kilichonileta leo mimi niongelee kwamba mwenyewe amesema jamani, mke mkubwa ndio huyu kama mnavyomuona, dada watu mrembo mpaka basi. Ndio anasema kwamba amemruhusu, lakini sio kwamba kusema kama watu wanavyodai oh sijui nini. Ya baada hapo kama mnavyoona QueenDarleen, kwa sababu walifanya sherehe juzi 7 ya kutoka, kwa hiyo QueenDarleen, Romy Jons, Esma walikuwepo nao na familia wengine kama mnavyoona wakienjoy, kama mnavyoona hapo ndugu, majamaa, wa watu wa karibu sana wa QueenDarleen na mume wake Isaka. Sasa wewe una lipi la kukomenti? Alafu haya mambo mke wawili, mke watatu, mke wa nne. Hii ni dini, unajua dini lazima iheshimiwe. Na hasa uwezi ukajua huyu mtu Isiaka yuko karibu, yuko anafuata dini kiasi gani, anaswali sala ngapi. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vitu vya kuheshimu sana, lakini vitu vingine ni vigumu jamani. Hebu kama wewe niambie, kama wewe utakubali uolewe mke wa pili, kama wewe utakubali mumewe aoe mke wa pili au watatu au wa nne. Unajua at the end of the day sisi ni binadamu, na ndio maana kila siku tunatenda dhambi, kila siku tunafanya makosa haya na yale. Lakini haya inapokuja mambo ya mapenzi bwana na mahusiano kidogo Hapa kidogo inakuwa utata, au sio guys? Hebu comment hapo chini, ni kweli dini inaruhusu eh? Naona hapa kwenye birthday kipindi kile cha Tanasha na Bibi na Bi Sandra, na mwenyewe anadai wamedate, wamekuwa kwenye mahusiano kwa mwaka mmoja kabla ya kuoana. Yes guys, kwa hiyo nyinyi mna lipi la kuambia na kuombea Queen Darleen na mumewe? Lakini wengine wenye roho nyepesi kama sisi hapa mna lipi la kusema kuhusu ya mambo ya kuruhusiwa? Sijui manake mtu tena anataka kufanya mambo yake atajifanya, oh nimeruhusiwa mke wa pili, oh nimeruhusiwa mke wa tatu, oh nimeruhusiwa mke wa nne. Nyinyi mna lipi la kuongea kuhusu haya mambo ya wake wawili, wake watatu, wake wanne? Kommentini hapo chini mniambie guys, au sio?